Leo nimerudi tena Runda ya Ukambani. Kuna time uliniona nikispray hii nyasi yangu na fertilizer. Leo tumekuja na triple 17 17, ndio hii triple 17 17. So hii inafanya nyasi inakuwa green kila siku hata kukiwa kuna jua. Ndio sasa hii inafanya ile time kuna jua, yani unaona nyasi tu inameremeta, ukienda mbali unaona ile green kabisa. Hii ndio inafanya hivyo. Tunakaa like 3 weeks tukuje sasa kuna fertilizer ingine ile sasa unachanganya na maji, unakuja una spray hapa juu. Hiyo tutakuwa tuna spray nyasi, tutakuwa tuna spray hizi maua, ndio sasa tuachane sasa na nyasi kabisa. Ha? Nini, siku ya kwanza nilipanda nyasi, nikakuja nika top up na DP, tukaenda sasa tuko triple 17 na imebaki tu moja fertilizer ile ya maji. Ukiangalia hapa niko na kijana huyu nimemtoa Ujaluoni. Wajaluo mko wapi? Eh? Huu kwa maji ako sawa, huyo ni Mjaluo. Nimemtoa sehemu moja inaitwa Kamaringa Beach, iko kule Siaya, kwao ni karibu na bahari. So akishika hiyo maji yeye anafurahia kabisa, na ni kijana mzuri, tumefanya kazi na yeye. Kitu ya kwanza hapa kwangu nyumbani niko na 8 workers wenye wanafanya hapa. Kuna wenye wanasaidia wazazi wangu, kuna wengine wako shambani, kuna huyu sasa, huyu ndio anahifadhi hii garden, ndio ana treat hii garden yangu vizuri sana, anatoa kila kitu, anamwagilia maji. Kuna wengine wanachunga ng'ombe kule, so mambo iko sawa. Hata ukiona nikiwa na wafanyikazi 8, si hapo ni kusaidia youth. Tulisema kitu ya kwanza ni kusaidia youth. So hapa tunamwanga triple 17 na ni hii sasa unaweka kidogo kidogo, unamwagilia maji. Hii unawekanga ukimwagilia maji. Hii tunawekanga tukimwagilia maji, ndio sasa atarudi tena amwagilie maji. Na hapa kwangu namwagilia maji kwa wiki namwagilia mara 4, asubuhi na jioni. Ndio mnaona hii nyasi yangu ukiambiwa iko na 2 weeks. Kuna watu tulianza na wao pale chini tukimwagilia maji hata kukiwa red kabisa, saa hii ni green. Unaona vitu kama hizi zenye zinafurahia. Niliwaambia huku ni Runda Ukambani, mambo iko sawa. Ha? Mungu mbele, hakuna mkate mgumu mbele ya chai. So unaona maji niko nayo ya kutosha. Hebu kuja. Hebu kuja tuwaonyeshe. Kimwagilia tu nini? Kuja, kuja na hiyo maji. Kuna watu by the way wananiuliza, Prezzo umechimba borehole? Kitu ya kwanza niko na underground tank na ndio iko kule na iko na 68,000 liters. Ha? Kwa hivyo hata mvua ikose kunyesha, mambo iko sawa. Hata mwezi wa 8 niko na maji. Hata nitakuwa nikiuzia majirani maji na bado namwagilia. Hebu karibia waonyeshe, ndio hii imejaa. Maji ndio hii imejaa. Maji ndio hiyo imejaa kwa hiyo tank. So mambo iko sawa. Karibia, hii ni breather, kuna breather moja na kuna hii ingine iko hapa. Kuna hii ingine iko hapa. By the way, maua kama hii iko sawa kabisa. Mambo iko sawa, niko na garden. So hii side tunamwagilia tu, niliwaambia mambo ni pole pole Ukambani. Hakuna mkate mgumu mbele yake. Na kitu ya kwanza, watu wa Runda, watu wa Karen, kama huku ni Ukambani kumekaa hivyo, na wewe uko umejenga pale Runda na unataka ufanyiwe kazi mzuri ya landscaping, saa hii Prezzo nitafute mi saa hii nafanya mpaka landscaping, nikupandie nyasi, nikupandie maua, nikuje kila siku mimi mwenyewe na kumwagilia maji garden yako. Tuna raise up garden yako, tunaijengea inakuwa juu, tunaweka red soil, tunaweka kila kitu, mbolea, tunakupandia nyasi, mambo inakuwa iko sawa. Kuna ka garden kako hapa, mnaona venye kamekuja, nimekachora ese, kametoka chini kakipanda juu, inaenda kuishia tena chini huko. Unaona maua venye iko ni green. Angalia, angalia maji huko. Hebu songa chini nyuma kidogo waone, mnaonaje? Unaona venye tu inakuja? Na nimemwambia yule kijana ni Mjaluo, waonyeshe yule Mjaluo. Omera.
Atazame.
Ni Omera bwana, nango bwana, anafurahia kabisa. So ni kijana mzuri ndio ana treat hii garden yangu kuja. So watu wa Runda, mtasema hapa ni wapi? Hapa si Runda. Hii ndio Runda ya Ukambani. Mimi ndio mtu wa kwanza kuleta Runda Ukambani. So kuja tumalizie hapa, ndio imebaki. Hapa hivi ndio imebaki.
Fertilizer. Na kuna kitu niliambia watu, kila kitu ni bidii. Kila kitu ni bidii na Mungu mbele. Hakuna kitu ingine hii dunia. Bidii na Mungu mbele. Na hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Mambo yote yawezekana. Hakuna mtu angejua kama kungekaa hivyo. Eh?
Eh.
So mambo iko sawa huku Ukambani. Kitu ya kwanza ilikuwa 2017, kuna mzee nilienda kumfanyia kazi pale Runda. Unajua venye alinifanyia? Mi nilimaliza kazi vizuri. Jioni saa 11 nikaenda tu nikasema acha nipumzike kwa hii nyasi, nikalala hapo kwake. Mimi kulala, kumbe yeye ameniona na CCTV. Kumbe yeye ameniona na CCTV yule mzee. Kumaliza kuniona, by the way, kazi yangu iliishia hapo. Aliniambia wewe na watu wako mtoke muende, nyasi yangu si au kuja kulala kwa nyasi, ulikuja kazi. Naye Mungu ni nani? Nikitaka kulala hapa kwangu nitalala, niamuke. Hata hapa situmii blanketi, hata hapa situmii Masai sheet. Ni mahali pazuri sana. Kuja kuja tusonge, kuja tusonge, kuja tusonge, kuja tusonge. So ukiangalia unaona venye vitu iko sawa. Huku ni Ukambani. Unaona venye vitu iko sawa kabisa. Eh? Watu wanataka kuona. Karibia. Kuja kuja. Kuja kuja, watu wanataka kuona. Unaona? Waonyeshe, karibia. Unaona hiyo green? Kama kuna nini, kana kamuti kanakataa Ukambani ndio hii. Hii ndio imekataa Ukambani na imekataa watu wengi. Lakini hapa kwangu, eh? Hapa kwangu ni Runda. Unaziona venye ziko green. Cheki. Waonyeshe. Karibishi, yani waonyeshe venye huku kwangu ziko green. Unaonaje? Eh? Na hii muti, hii kamuti kako na madharau sana. Hata umbwa akuja akonjolea kamuti kanakauka. Lakini umbwa za hapa kwangu haziwezi konjolea hizi, zinajua. Haziwezi konjolea. Zinajua hii ni pesa mingi, kozi moja inauzwa 1500 eh. Kuna kamuti kengine hapa mnaonaje? Ha? Unaonaje haka? Ka Cypress eh? Unaonaje venye kanafurahia? Hii inauzwa 4500 na mambo iko sawa. Na hii ndio ile inaendanga straight ikiwa imeshikana. Unaonaje? Hizi zinaonekana huko Runda. Ukienda Runda utapata vitu kama hizi. Kwa hivyo mi nikiwaambia hii ndio Runda ya Ukambani, hautakataa. Hebu karibia, kuja. Unaonaje hizo maua? Eh? Unaonaje? Huyu mjaluo wangu ana treat hizi vitu vizuri bwana. Ah, huyu kijana ako sawa. Eh, huyu kijana ako sawa. Hata aliniambia anataka tutengeneze fish pond eh. Tulete tilapia huku, anataka omena huku, eh. Kozi huko amekuja akapata Ukambani wanapenda muthokoi. Lakini yeye amesema anataka tutengeneze fish pond na mambo iko sawa. Mnaona venye ana treat hiyo garden yangu. Hiyo unamwagilia tu maji kidogo. Ukienda Mombasa ndio unapatana na vitu kama hizi, miti kama hizi, na Ukambani imeitikia. Wakamba mko wapi? Hebu tungeuke this side. Hebu kuja, kuja, kuja. Unaonaje hizo maua venye zinafurahia? Huyu jamaa ameniambia atazifunga vizuri kabisa. Eh? Kuna by the way, wacha hebu ngeuze hiyo kamera. Kuna kitu watu hawajuangi. Ukijenga nyumbani kuna kale, yani unasikia weza zote unataka kukuja Ukambani. Cause mimi hata nikiwa Nairobi Sundays kama nikitoka kanisa, mi nasikia tu acha nikuje Ukambani. Kuna ile ka taste ukiwa Nairobi una miss nyumbani. Unajua nyumbani ni mahali pazuri. Cause hata mtu akikufa baadaye si unaletangwa nyumbani. So wazee wangu tujenge nyumbani bado, hata tuinvest kule town na mambo itakuwa ni iko sawa. Hakuna mkate mgumu mbele ya chai eh. Kwa hivyo hebu angalia hizo maua. Eh? Hii garden yangu iko na hakuna mvua. Just imagine hakuna mvua na venye maua inafurahia. Ona. Eh? Hata nyuki haziwezi kuja hapa, haziwezi karibia hapa. Zinasema huu jamaa ile bidii ako nayo, wacha tu tumwache. Hata nyuki haziwezi karibia hapa. Unaona hizo maua? Wa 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 wa. Huku ni kwangu ama ni wapi? Hey, huku ni Runda. Mambo iko sawa, huku ni Runda Ukambani. Kuja. Unaonaje? Huku ni Runda Ukambani. Huku ni, hebu geuza, geuza ukiwa umesimama hapa waone hii garden. Ile ni Stamford Bridge, ile ndio Stamford Bridge. Mnaona hiyo green?
Green iko sawa. So kitu ya kwanza ingia hapo YouTube, najiita Prezzo Logistic Mouldings, subscribe my channel. Usitoke, comment, share, like. Eh. Tuipatane pale Facebook ni Prezzo Logistic Mouldings, ingia pale unifollow. Tupatane TikTok ni Prezzo Logistic Mouldings, website ni Prezzo Logistic Mouldings, namba yangu ya simu ni 0726675694. Hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Mungu mbele, yote yawezekana. Na unitafute kila mahali. Mi niko kila mahali, tunakufikia, kazi yetu ni countrywide, clients wangu wa diaspora. Huu ni ule Mkamba wa kwanza, huu ni ule kijana yaani yeye anasemanga Mungu mbele, na mahali Mungu amenitoa mi, wacha niseme kweli, yote yawezekana. Na nikisema hivi youth, lazima niwaambie kitu. By the way, kila kitu ni bidii. Tuache starehe mingi, tuache mihadarati, tumwamini Mungu na Mungu atazidi na kutuinua, na tutie bidii. Wacheni kusema Kenya hakuna kazi, kazi iko. Hakuna kazi itakuja kukuchukua kwa kitanda, lazima uitafute, ndio naye Mungu aone kweli uko na ile tamaa, uko na ile bidii, atazidi na kukuinua, atakuinua mpaka hata majirani washangae. Huku kwangu Ukambani leo ndio kunanyesha, wale wengine wanaendelea tu kutoa mahindi kwa shamba. So mambo iko sawa. Wenye wanauliza umeshimba borehole, mi sina borehole huku kwangu, lakini baadaye God willing nitakuja nishimbe borehole, na nilisema nikimaliza kushimba borehole maji natoa direct nipeleke kwa kanisa. Hata kanisa sitawaitisha kitu, hata pesa ya pipe nitawapelekea maji wakuwa wamefungulia maji hapo, cause mahali Mungu amenitoa yote yawezana. Wacheni tu, mimi nimeona mkono wa Mungu. Kama wewe hujaona mkono wa Mungu, tafuta Mungu na utamuona. Anasema nitafuteni na mtaniona. So mambo iko sawa, muendelee na kutupea kazi, tunafanya kazi mzuri ya molding. So muendelee kutupatia kazi na tutashukuru sana, na Mungu mbele, hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Thank you.